Afternoon. How are you?
We are fine, thank you, sir.
Have a seat, please.
We are sitting down.
Standard 7B. Yesterday, we learned about the tenses. The tenses which we are dealing yesterday was simple present tense to past tense. But also today, we want to add more exercises on how to change the verbs from the bracket, which is in the present tense to past tense, like this. The verb which we are going to deal today is, here we have simple present tense, and here we say simple past tense. Okay. The first way we have the word is, we have the word like, we have the word go, the verb go, return. We have the word ask. We have the word say, the word tell. We have the word borrow, the word borrow. Okay, I return to you again. Is there anybody who can tell me from is what will be in the past? What will be? Yes, you?
Was.
Was. Good. Clap hand for her.
Good. Better. Best.
How about for the verb like? What will be? Yes? Likely. Clap hand for him.
Good. Better. Best.
How about for the verb go? Asha, tell us.
Went.
Went. Clap hand for her.
Good. Better. Best.
The word return there. Isaiah. Thank you. Clap hand for Isaiah.
Good. Better.
How about for the word asked? Raise up hand, please. I want to choose one. Rita.
Ask.
Thank you. Ask will be asked. Put will be for. How about for the word say? Yes.
Side.
Said. Class say said.
Say.
Said.
Say.
Okay, thank you. Clap hand for Monica.
Good. Better. Best.
How about for the word tell? Tell, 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 tell. You, wherever you are, tell us. Told you. Thank you. Clap hand for her.
Good. Better.
One, the word borrow. What will it be? Kevin? Borrowed. Class A, borrowed.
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 Clap hand for her.
Good. Better. Best.
Yes, madam. Welcome.
Mwalimu tayari?
Yes, welcome.
Asante. Kipindi changu sasa.
Okay, welcome, welcome, welcome. So, my period end up here, but the assignment which I will write later on after madam complete his topic. Okay?
Yes.
His or her.
Elimu kwa maisha. Shikamoo mwalimu.
Haya, hamjambo.
Hatujambo.
Kaeni.
Asante.
Anayejijua hajakusanya jana daftari la geography anyooshe mkono juu. Kwa nini hamkukusanya daftari jana?
Na wakati natangaza ina maana hamkusikia au ni jeuri? Monitor yuko wapi? Montres mbele. Wakati nafundisha muwe makini.
Unachora au unapaka rangi ya kawaida?
Nachora.
Poa, vipi?
Safi.
Kimya.
Mambo mengi ndugu yangu, maisha magumu.
Mapambano ndo maisha bwana. Karibu sana.
Asante. Vipi na leo una foleni?
Na watu wawili tu.
Kwa hiyo hapa kuonekana Lichi peke yake.
Jamani, naombeni mnisamee bure. Nilikuja na mambo mengi na haraka mpaka nimesahau kusalimia watu.
Sawa, tumekusamea, lakini hata mimi nikija na haraka hivyo hivyo imenibidi tu kuwa mpole kusubiri foleni yangu ifike niweze kuhudumiwa.
Karibu. Karibu ukae.
Safari. Usichelewe basi. Unajua.
Usijali mke wangu, ila leo nitapitia kwa mwendesha kidogo na maongezi naye.
Sawa, lakini vipi na mimi kuhusu ile swala langu?
Oh. Nitajitahidi kufuatia swala lako, wiki itapata jibu kamili, sawa?
Najua likizo ndio inaishia hivyo, au haupendi nije kuishi na nyinyi hapa?
We, hilo swala ndio sitaki kabisa tulizungumza. Napenda sana kuwa karibu na wewe.
Basi sawa.
Usijali bibi wangu, sawa? Nitajitahidi.
Haya, usichelewe basi kurudi.
Haya, asante.
Haya, bye.
Poa.
Ogopa.
Usijali.
Haya.
Poa.
Richi.
Mambo.
Poa, anaambia.
Zima, niambie.
Poa. Leo nataka unibandike kucha na kunipaka rangi. Sio nifanyia shilingi ngapi?
Hivi wewe kwani ni mgeni na mimi? Mara ngapi umekuja kuchora na kupaka rangi kwangu? Kwa hiyo hujui bei zake?
Sawa, leo mimi na 5,000 tu naomba nisaidie.
Hivyo ndio itakiwa uongee. 5,000 hailipi, ongeza hela.
Lichi, ila mimi si mteja wako siku zote.
Sikwambia, lakini kwa kazi yangu mimi haina maslahi.
Ila kuna watu wengine ambao unaweza kuwafanyia hivyo, sio mimi.
Una bei gani?
Mimi na hiyo tu 5,000.
Hainilipi.
Rafiki yangu mwendesha.
Hivi baba, nimesikia kesho unaenda Bagamoyo, ni kweli?
Ni kweli kabisa mwanangu. Kesho mimi naelekea Bagamoyo.
Basi usisahau kuna kuenda kutuletea zawadi.
Zawadi gani?
Niletee samaki.
Wewe una uchu sana wewe.
Wa samaki huyu?
Lakini sishangai sana amekulisi.
Ni kweli, mimi napenda sana samaki. Kweli.
Kweli baba. Na mimi hapa naomba uniletee zawadi.
Mwanangu Tariki, na unataka zawadi gani?
Zawadi ya kinyago cha simba.
Sasa Tariki wewe unataka kututisha humu ndani eh?
Inaelekea mwana Simba huyu.
Hata mimi naona. Haya, sawa. Na mimi pia. Usisahau zawadi.
Na umeshaanza. Zawadi gani unahitaji? Nimeshajua zawadi yako. Usijali nitakuletea.
Haya, sawa, nashukuru.
Haya, poa poa.
Hujachangamka mke wangu vipi?
Nitakumisi.
Lakini kumbuka nafuatia swala lako la kazi mke wangu.
Sawa. Mimi nakuombea uende salama, urudi salama.
Leo na mimi pia nakutakia ukae salama na watoto na nikukute salama. Asante. Haya. Sasa.
Salama, habari yako?
Sawa salama.
Samahani kaka, naomba kukuuliza. Huko ndani upo na nani?
Kwa nini unauliza hivyo?
Ningependa ungenijibu kwanza, afu ungejua maana.
Sijajua, ila mimi niko peke yangu.
Ni vyema. Ningependa usiku wa leo tuwe wote kama uto.
Unamaanisha nini?
Ina maana hujaelewa tu kwamba namaanisha nini?
Labda kivipi, hebu nyooshe kwanza maelezo.
Kaka, mimi najiuza. Kwa hiyo mimi nimekuelewa kikweli.
Labda nikwambie kitu kimoja dadangu. Mimi ni mwanaume ambaye nina familia yangu na pia namheshimu sana mke wangu. Na tangia nimuoe mke wangu sijawahi kutoka nje ya ndoa yake. Kwa hiyo mimi nimekuja kubaga moyo kibiashara na shughuli zangu ambazo nimezifuata. Sijafuata wanawake. Kwa hiyo mimi, kwa hiyo biashara ambayo nilitangazia mimi siko sawa nayo na sihitaji. Alafu wewe ni binti mzuri sana, Mwenyezi Mungu amekujalia, una kila kitu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu amekuumba kwa makusudio mazuri sana wewe. Naamini kwamba kuna mwanaume ambaye amezaliwa kwa ajili yako, na naamini kabisa kwamba wewe katika familia ni mtu ambaye unategemewa.
Kuwa kaka, kuwa na mke wako sio tatizo. Mimi na yeye tunaishia leo tu, tunamalizana, unanipa changu, naondoka zangu. Wewe unabaki na mke wako, mimi sikukatazi kuwa na mke wako.
Samahani kwa hilo. Siko hivyo mimi. Na ningependa nikupe ushauri tu. Achana hizo biashara. Naamini kabisa katika hizo biashara unapata misukosuko mingi sana. Sababu kuna wanaume na roho mbaya. Haya, kweli. Kweli dadangu.
Brother Rich, dada yako anisumbua sana. Kwa muda kutoka hapo wewe unaniambia. Mimi niwe napanga. Au unaonaje kwa hilo?
Hilo bajeni limekaa vizuri. Alafu mimi pia nililifikiria. Kwa sasa hivi nimefikiria niwe natoka Jumatatu, Jumanne, kuanzia Jumatano niwe nakaa golini. Kwa sababu nimeona napishana nao sana. Kwa hiyo nimeona bora ni
Fresh, oh, mazee yule pale yule.
Masai.
Sema naye huyo.
Mr. Kucha.
Oyo. Karibu.
Nishakaribia. Naona sasa hivi uko na dogo.
Mambo yamekucha hapa.
We naye uache visa vyako.
Mbona unapita bila kutusalimia?
Mr. Kucha, hali ngumu. Yaani nimegafirika tu. Si unajua tena.
Pole.
Poa.
Ah, vipi Kucha?
Kucha. Za mikononi hizi ziko safi kabisa.
Miguu.
Miguuni ndo sitaki hata kuzungumzia kabisa. Maana mpaka unaona unavaa soksi. Ujue mambo magumu. Yaani mambo magumu kweli.
Fanye mambo basi.
Mr. Kucha, nitakupa nini mimi eh? Hapa mwenyewe mume wangu kasafiri na kijela cha mboga tu hapa. Naelekea zangu sokoni hapo nikawanunulia watoto chochote kitu niende nikawapikie. Aya, nitakupa nini mimi?
Ah, Mazai wewe. We mtu wangu bwana, tuzuliani bwana.
Wewe ni Mr. Kucha?
Ah, weka hapo mimi.
Mr. Kucha, acha nikubandike vyeo mimi. Hapo tu. Hey, amesafiri.
Nenda wapi?
Ameenda Bagamoyo. Ameenda kufuatilia masuala yangu ya kikazi. Si unajua tena?
Tarudi lini?
Kwenye kurudi sijajua. Inaweza ikafika hata mwezi, labda wiki mbili hivi kwenye kupunguza. Si unajua tena?
Bajeni. Naomba maji. Asante.
Zai, una miguu mizuri sana.
Hebu acha maneno yako bwana.
Najua katika wateja wangu wote hamna mteja mwenye miguu mizuri kama wewe.
Yaani unajua mtu hata kama akiwa na huzuni lazima tu utamchekesha.
Yaani wakati Mungu anakuumba nahisi ilikuwa ni siku ya weekend.
Asante, nashukuru.
Kuna zawadi nataka nikuletee leo jioni.
Zawadi tena?
Ndio.
Zawadi gani tena hiyo?
Surprise.
Kwani surprise huwa haisemwi?
Itakuwa so surprise tena.
Haya, sawa, karibu.
Asante. Nafurahi kwa sababu umenikubalia.
Hata mimi pia. Karibu.
Asante. Nimegonga sana.
Karibu karibu.
Asante.
Nilikuwa chumbani, si unajua tena ukiwa ndani huku usikii. Karibu. Nilijua unanitania.
Niligonga sana.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Asante.
Nashukuru mimi nimetimiza agizo langu nililokuambia.
Nilijua unanidanganya.
Mimi sisemagi uongo.
Haya, asante. Mungu akubariki sana.
Mazai, unajua mwanaume niko peke yangu duniani na sijaja bure. Yaani nimejiongeza ujue. Jua nalika nyingi kupatikana mbinguni. Maana nimejiongeza. Hivi tena. Unaona? Meza sasa mlango wako. Waka.
Oh, baridi wanangu.
Fresh mwanangu.
Ile ile.
Safi mwanangu. Vipi toka wewe toka lini tena mwanangu umetoka?
Sure. Mimi nimetoka juzi tu masela, si unajua.
Kwa kesi ile ile mwanangu.
Kesi ile ile kesi ya kuku tu. Si unajua?
Eh.
Wamenifunga bwana.
Aisee mwanangu pole sana maana umeisha kinyama yani.
Baridi, namshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu. Si unajua?
Vipi lakini?
Fresh.
Wanetu huko Central vipi? Naelewa mwanangu, mimi naelewa mwanangu.
Sasa afu kisa mheshimiwa tu afu anatamba, mimi kesi sio yangu wala nini wanangu. Afu mimi si bikuku ujue masela.
Kweli mimi nakutambua mwanangu toka mtaani mwanangu, mimi nakutambua tumekuwa wote mwanangu mtaani.
Au amuelewi wanangu mjue, mnaelewa ujue mishemishe zangu ujue.
Toka umeondoka wewe yani hapo mambo kibao mwanangu.
Mimi sio yule pale wanangu, sio kweli ndo anakuja yule kule masela.
Eh. Yuko wapi mwanangu? Ah, ndo yule mwanangu. Ah, ndo yule. Mwanangu wetu tumharibie mwanangu kama mbwai.
Wanangu yani sio kweli, si unajua?
Mbwai mwanangu tunamharibia.
Nyie subirini wanangu. Vipi? Wewe mjomba unanikumbuka? Unanikumbuka ulinifunga miaka 5? Tatizo nini washikaji? Tulia kila kitu. Tulia tu kila kitu. Washikaji vipi? Tulia. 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 Mbona hivyo washikaji? Tulia wewe, tulia. Tulia. Washikaji mbona hivyo? Tulia, tulia, tulia. Napiga bisibisi za tumbo. Ah, mwache. Mwache. Tulia.
Karibu sana, jisikie kama uko nyumbani.
Asante. Japo moyo wangu una hofu kidogo.
Ya nini tena?
Mara yangu ya kwanza kufika kwenye nyumba hii.
Usijali.
Lakini niseme na nashukuru sana kwa sababu umenipa pumziko la usiku huu.
Hali yote sijakupa, je, nikikupa?
Japo sijui ndio itakuwaje. Ila moyo wangu unafarijika sana kwa kupata pumziko hili la usiku huu kutoka kwako.
Kweli.
Na nasema najihisi kama siku zangu zimeongezeka, maana kwamba mtu anapopata furaha siku zake za kuishi pia zinaongezeka. Asante kwa kuniongezea siku za kuishi.
Kweli.
Do. Angel.
Nilijua mtaalamu tu wa kucha. Kumbe tena mambo mengine.
Kidogo.
Kwangu sio kidogo, ni kikubwa.
Shukuru kusikia hivyo. Fikiria muda wa kupumzika sasa. Sio?
Mke wangu. Kitu gani hichi? Eh? Lichi. Umefuata nini ndani kwangu? Unafanya nini Lichi?
Nimekuja kumpaka rangi.
Kucha usiku.
Amekuja kunibandika kucha.
Poa mke wangu. Nimependa sana. Tunabandika kucha, mbandike na kope basi. Ila elewa kitu kimoja mke wangu. Ndio maana nimepata mikosi mimi katika safari yangu. Nimepiga, nimepigwa, nimepigika. Kumbe nina mabalaa unaniletea ndani ya nyumba.
Naomba nisamehe.
Mbandike na kope Lichi. Ila sikia nikwambie kitu kimoja.
Naomba nisamehe.
Lichi. Nimekwambia mbandike na kope.
Naomba nisamehe.
Ila sikia nikwambie kitu kimoja. Endeleeni na starehe zenu. Mimi niko sebuleni. Mimi niko sebuleni, endeleeni na starehe zenu.
Utaniua.
Sasa mimi nafanyaje?
Mimi nilikuuliza lakini
Sasa mimi nilikuwa najua.
ukaje humu ndani sasa?
Unajifikiria wewe tu, wenzako hata uwafikiri.
Usijisumbue. Kama funguo nazo mimi. Nenda kaendelee kufanya starehe yako. Ingia ndani, nenda kaendelee kufanya starehe zako. Sio kila unachokiona king'aacho ukajua ni dhahabu. Na usione vinaelea ujue vimeundwa. Sasa usiendelee kunisumbua. Ukiendelea kunisumbua na kutoa utumbo sasa hivi hapa. Nadhani umenielewa. Mbona vikombe viko viwili? Cha tatu kiko wapi? Nenda kamwite mgeni wako tuje tunywe chai.
Mgeni wangu tena.
Sasa ni mgeni wa nani?
Nimekuelewa.
Karibu mezani tujumuike kunywa chai hapa.
Mimi sijisikii kunywa chai.
Huwa sipendi kurudia mara mbili. Kaa chini unywe chai. Kwa kuwa umekula kilicho changu, haina budi kula hata vyakula vyangu. Endelea kunywa chai.
Ndo tayari nimeshakufa tena kwenye nyumba Kigoba. Mungu wangu, sijui kama nitatoka salama. Mungu nisaidie.
Usiwe na mawazo. Laiti kama ningetaka kukua, ningeshakuwa muda sana. Leo na siku ya tatu upo humu ndani. Kwa hiyo ninachohitaji, endelea kunywa chai. Sijui unanielewa? Huwa sipendi kuongea mara mbili mara mbili. Unakula uli. Kula. Kula hizo chapati. Kula. Maliza hizo chapati. Alafu ukishamaliza kunywa hiyo chai, kuna kama kilo 2. Inatakiwa zote uzimalize hapa. Leo unajisikiaje kuwa ndani na wanaume wawili? Unaona kwako ni fahari, si ndio? Unasemaje? Umejisikia raha sana kuishi na mke wa mtu, si ndio? Na mimi mwanamume mwenzio, nakata kichwa hicho. Kula chapati.
Hivi mke wangu, kuna kitu gani ambacho nakukosea katika maisha yangu mpaka unaamua kunizalisha kiasi hichi, tena mbele za watoto wangu? Watoto wetu wataiga nini kama wewe mama yao unafanya tabia kama hiyo, tena mbele ya macho yao? Mke wangu, umeniumiza sana. Yaani kama ningekuwa nina kosa lolote ambalo nimekutendea, bora ungeniambia.
Samehe mume wangu. Ni ibilisi.
Ibilisi? Nionyeshe wewe ibilisi wako. Chukua. Chukua nenda kapike. Maana ugomvi wetu sisi mtoto hawahusu.
Pike tu. Lichi, ni kitu gani ambacho
Kilichokushawishi mpaka ukaamua kutembea na mke wangu?
Baba nisamehe, bilisi tu.
Ibilisi. Alafu tambua mimi sio kaka yako. Leti kama ingekuwa mimi ni kakako, usingetembea na mke wangu.
Mwanangu Kigobola, imeandikwa, anaishi kwa upanga na atakufa kwa upanga. Usibebe dhambi zao, usithubutu kuua.
Unalala tofauti na hiyo huku ya ndani. Hiyo huku ina choo cha kawaida cha kukaa, lakini kule nyuma tunaweka jacuzzi.
Vipi? Naona mambo mazuri.
Kama huyu msimulia. Maana nikulete hapa kidogo tuna mazungumzo kidogo na wewe. Kwa
Mazuri kweli yani.
Wazo zuri. MC Lodge imejipanga vilivyo.
Tumekuja kuleta mapinduzi ya loji dunia.
Ndio.
Fika hapa.
Na ndio maana nimekuleta hapa ili tuweze kuongea. Kwa kweli na maongezi na wewe.
Ah, mwanangu pazuri hapa.
Lakini lengo kubwa nilichokutia hapa, nahitaji unipe ushauri.
Ndio.
Hivi kwa mfano, umetoka safari, unakuta mke wako kaingiza mwanaume ndani. Kama ni wewe ungefanyaje?
Kaingiza mwanaume ndani.
Tena chumbani kwako.
Kwanza ninachoomba ndugu yangu mimi hayo yasinikute. Kwa sababu nitaua cha kwanza. Yaani nitaua kabisa wala sita.
Sasa hata kama ukiwa utakuwa umepata faida gani?
Hata kama sijapata faida yoyote, unajua kwanza ile ni dharau. Sawa, mtu kukuingizia ndani ya nyumba yako mwanaume. Ina maana hiyo ni dharau, si bora wakufanyia nje huko.
Sasa kama kuliwa sikali,
Haijalishi kashaliwa, amefanyaje, kwani unafikiri mimi nitajali chochote? Mwanamke anauma. Yaani kama ningekuwa nimesha muda mrefu sana.
hayo ni mawazo yako. Haina tofauti na binti mwenye kupata ujauzito na akaamini kabisa akitoa ujauzito hatoitwa mama. Kumbe anasahau kwamba yeye ni mama marehemu.
Kigobola, unamaanisha nini kuniambia mimi ni sawa na binti mwenye ujauzito?
Kuna siku utakuja kutambua ukweli wake. Ila leo nitakutoa kidogo tena nyumbani, kuna mgeni ukamuone.
Kuna mgeni. Haya bana, hilo umeniuzi ndugu yangu. Kuniambia mimi kunifananisha na mtu mwenye ujauzito aliyetoa mimba.
Hamna. Hamna, ni mfano.
Na mlango kao kazuri kimangu.
Umeona?
Si.
Ndio hivyo ndugu yangu, unajua?
Na mimi ngoja nitafute na mimi nije nitengeneze kidogo.
Ila wanawake hawaliziki.
Wale.
Hawaliziki.
Kivipi sasa?
Karibu.
Shemu, habari yako?
Karibu na maisha.
Asante.
Shemeji yako na mgeni wake humu ndani.
Shemeji, ndugu yangu Kigobola aliniambia kuna mgeni. Sasa sijajua ni mgeni gani, nimekuja ili nimuone. Huenda labda umenitafutia mchumba, kwa sababu najua mimi ni bacha.
Nenda kamchukue mgeni wako.
Kafungwa kamba? Sasa kafungwa kamba amekuwa kuku au vipi? Au labda ni kakuku. Kakitoweo, umeniletea kakitoweo. Basi kaniletee.
Sasa kama amefungwa kamba, Peleke shemeji yako akamuone huko ndani.
Shemeji. Huyu ndio mgeni ambaye mlikuwa mnaniambia kafungwa kamba? Eh? Kwa jamaa vipi? Wewe. Shemeji, mbona mimi sielewi chochote? Naona mtu kafungwa kamba miguuni, kafungwa kamba mikononi, sielewi kinachoendelea nini sasa shida?
Si useme.
Usimwambie. Sisi tumekamatwa ugoni bana.
Umekamatwa ugoni? Aliyokamata ugoni nani?
Bora.
Kigobola ndio amekamata ugoni wewe? Hivi toka alipokukamata ugoni, una siku ngapi mpaka sasa hivi?
Siku ya tatu.
Yaani mimi ningekuwa ndio mimi nimekukamata ugoni mimi sasa toka mpaka sasa hivi ningekuwa nimeshatoa shingo yako.
Shemeji, usiseme hivyo, utazidi kumtia hasira Kigobola.
Wewe ndio umesababisha haya yote. Ujinga gani sasa uliofanya? Umeamua kumsaidiisha kabisa mume wako. Umemvua nguo. Na sharubaro wako cheki manywele alivyochora chora. Wewe umekosa nini mpaka ukaamua kumletea Kigobola mwanaume ndani ya nyumba yake? Hapo jamaa sijui nikukate makofi.
Ndugu yangu mimi nilijua umekuja kwa msaada utanisaidia, lakini wewe ndio unanikandamiza kuliko hata wewe mwenyewe mimi. Yaani
Kwanza ndugu yangu na bahati sana. Ila kama ningekuwa ni mimi mpaka sasa hivi ungekuwa marehemu. Hivi Kigobola, haya ninayoona ndani ya nyumba yako ni ya ukweli au labda niko kwenye ndoto? Eh? Na kama ni ya ukweli, kwa nini mtu yule umesubiri nini kumuua? Mambo mengine bana. Yaani wewe ungekuwa umeshaua muda mrefu. Unasubiri nini sasa?
Kuna mifano mingi sana imetokea. Hata kama hajaona kwa macho yake, basi amesikia. Kuna watu wamekatwa sehemu zao za siri kwa sababu ya wanawake za watu. Kuna watu wameuawa kwa sababu ya wanawake za watu. Lakini hayo yote hajayaona. Nataka nimhoji kitu gani ambacho kimesababisha mpaka amfuate mke wangu ikiwa wanawake wako wengi hapa duniani. Ndio hiyo sababu ya mpaka sasa hivi Bwana Lichi yuko ndani.
Umhoji nini? Fanya kama walivyofanya wengine. Kama ni kuua, ua. Kafukie kwenye shimo huko. Ikiwezekana hata huyu ua. Faida gani sasa unasubiri? Utapata raha gani? Utapata faida gani?
Sasa hao walioua mpaka sasa hivi na kukata sehemu zao za siri wale walikuwa matogoni, kuna faida gani mpaka sasa hivi? Maovu bado yanaendelea kufanyika.
Lakini mimi nafikiri unapoteza siku bure. Endelea kubaki naye. Yaani ingekuwa ni mimi, wallahi nakwambia sasa hivi tungekuwa tunaongelea pengine. Acha mimi nikuache niondoke. Ila pole. Utanishirikisha kwa mengine.
Sio vipi?
Safi mzee.
Bana, siku tatu sijamuona Blaza.
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi, sijui yuko wapi.
Umeenda kwake?
Ya, nimeenda sijamkuta.
Sasa atakuwa wapi?
So, labda twende hospitali au tupige simu kituo cha polisi.
Wazo zuri. Na tumsikizie kama hajarudi leo, kesho.
Sawa.
Poa sio.
Mariam! Wa Mariam! Mariam!
Be kaka.
Nimekuita. Unisikilize kwa makini. Sitaki nisikie unaniambia unaenda kuchora kucha wala kupaka rangi, umenielewa?
Nani Lichi?
Huyo huyo ndio Lichi mjinga mwenzenu. Sasa hivi kakamatwa ugoni huko kwa Kigobola. Nimetoka kumuona sasa hivi hapa.
Sasa Dumilai mpaka rangi huyo tu mmoja. Unadhani mimi nitaenda wapi sehemu nyingine?
Sikiliza. Niko tayari kukununulia rangi, niko tayari kukununulia kucha za kubandika, lakini sitaki kusikia unaenda kwa Lichi sijui nani, anajifanya mpaka rangi, mpaka rangi, mpaka rangi, mpumbavu tu yule. Anatembea na wake za watu. Wewe hata wewe mwenyewe anaweza kukuchukua.
Hamna bana, mimi siwezi kukuaibisha hivi.
Wewe ni ahidi hivyo, afu mwisho wa siku nije nikute. Utaniona mimi ni nani?
Hamna bana. Yaani niende jikoni nikapika nini sijajua tena.
Alafu leo una njaa kweli. Hujaivisha tu bado.
Namalizia.
Fanya haraka basi.
Shemeji, kwani kuna tatizo gani hapa?
Mimi nimewaita. Tabia iliyofanya dada yako, hakuna mwanaume yoyote mwenye uwezo kuvumilia. Dada yako nimemkamata ugoni na mwanaume yule pale.
Dada, anayesema mume wako ni kweli? Sina kuuliza wewe, anachosema mume ni kweli? Yeah. Shemeji, kwanza pole sana. Mama mdogo. Mimi siwezi kuendelea kusikiliza upumbavu kama huu. Mtayamaliza nyewe wenyewe shemeji.
Shemeji, nimekuita tuweze kuyajenga masuala.
Mtayamaliza.
Mwanangu, hiyo tabia imeanza lini ya kututia aibu? Sinakuuliza, pumbavu wewe.
Huyu mtoto malaya, mtoto kakubali mwenyewe mwanamme. Leo unatutia aibu, unatukuona mbele yetu. Mtoto malaya gani wewe? Mtoto mzuri hakuna kuwa malaya. Mtoto malaya wewe.
Haya sasa angalia mwanangu. Hayo ndio ulikuwa unayataka.
Haya, kanyanyue nguo tatu twende nyumbani ukapumzike.
Hivi kweli umefundwa? Umefundwa kweli wifi? Mko ndani. Mko ndani ndio unakufundisha mumeo akisafiri umlete mwanaume mwingine ndani. Tena pengine kwenye kitanda chake kile kile.
Ni kweli kabisa dada yangu nachokiongea.
Haya sasa.
Nimefumania kwenye kitanda changu.
Hivi kweli upendwaje jamani, upendwaje wewe? Hivi je, maisha wengine tunayataka? Mimi mwenyewe maisha yangu unayafahamu. Ninayatamani niwe na maisha kama haya. Unapendwa, hukuja hivyo. Ulikuja umekondeana wifi yangu, huna hata nyama inayotikisika. Sasa hivi umejaziana, unatikisika kila unavyotembea. Watu wengine wameweza kukuona ndio unamdharau kakaangu. Hivyo kweli? Haya, hao watoto wako unamwachia, unawaachaje? Hivi ushalifikiria kuwa mimi nikifukuzwa watoto wangu watakaaje? Analetwa mwenzio sasa aje akulelea watoto wako. Atawapa upendo ule ambao ulikuwa unawapa wewe. Hivi kweli vitu vingine ulifaa ufikirie kabla hujafanya. Kaka, sina hata cha kuongezea mimi. Fanya unavyoweza. Ukiweza kumwacha haya, ukiweza kumuondoa haya, wa kwako huyo. Mimi nitakuunga mkono kwa kila jambo.
Mama mdogo. Nadhani mmeona mwenye amekiri kwa kinywa chake. Na mimi leo sihitaji maneno mengi hapa. Mimi ninachokiomba aingie ndani, achukue kilicho chake, aondoke zake. Vinginevyo nitakuja niue ndani mtu hapa.
Ndio ulikuwa unayataka.
Ndio unataka mambo ya aibu.
Kachukua begi uende kwenu.
Sasa kaka, mawazo ya nini? Na kati maamuzi umeyatoa mwenyewe. Haya, na huyo ndani tunamfanyaje?
Hawezi amini dadangu. Huyu wa ndani kila anapojitahidi kutaka kumuua, kuna sauti inanijia mzee, kama mzimu vile.
Kaka, ulifikia maamuzi hayo?
Nifikia maamuzi hayo. Hivi ni mwanaume gani mwenye uwezo wa kuvumilia na kukaa na mgoni wake ndani ya nyumba?
Hakuwa hapana kaka. Kwa nini usimpeleke polisi?
Ushauri mzuri. Ila sasa kosa ambalo nilikuwa nimelifanya, nimeshamwacha yule mke wangu. Tukimpeka yule polisi, ushahidi utaupataje sasa?
Umechako. Umechako. Mbona unapita tu?
Yaani nilichokikuta huko baba sijaamini. Yaani kikao chenyewe ningejua ndio hicho mimi singeenda.
Vipi?
Dada amefumaniwa na mume wake ndani kwake kwenye kitanda cha mume wake.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu mtoto anamtia aibu namna hii? Mpaka mmeo anamtia aibu namna hii?
Yaani baba ni sio mume wake tu, hata sisi ndugu zake tumepata aibu.
Ni aibu sana kwenye familia yetu.
Mimi kwanza nishavurugika bwana.
Tia aibu sana huyu mtoto.
Yaani ni aibu hii mzee tumepata hii. Ah.
Ila unakuwa wewe.
Naomba unisamehe.
Walai tena mimi nakuwa Lichi.
Nisamehe.
Mimi sikuachi mzima.
Sirudi tena. Naomba unisamehe ndugu yangu.
Umenizalisha kiasi gani Lichi?
Sirudi tena.
Mimi sikuachi mzima wewe. Walai tena mimi Lichi nakuwa. Mimi nakuwa Lichi. Poa. Mimi nakuwa Lichi. Poa Lichi. Poa Lichi. Wewe nenda. Nenda Lichi. Umeniumiza kiasi gani? Lichi. Ah. Lichi. Umeniumiza kiasi kikubwa sana Lichi. Ah. Sijui ni wewe.
Kama nilivyokuambia, mimi nimeamua kuchukua tu ule uamuzi. Nimeamua kuachana na shemeji yako kabisa. Nimeamua kuacha.
Sawa, umefanya vizuri. Lakini mimi nafikiri wewe ungekomana na yule Mserandala. Yule ndo alikuwa na
Baba, mbona kama una mawazo?
Kweli kabisa mwanangu Tariki. Ni huyu mdogo wako Zai. Toka ondoke mama yake. Yaani imekuwa ngonjera humu ndani. Namtaka mama, namtaka mama.
Kwani usimchaze?
Ni kweli. Toka ondoke mamako, ana wiki hii moja. Lakini imekuwa kila saa ni kero kwangu.
Sawa, nitaongea naye.
Wewe nenda kamwambie. Kamwambie kabisa na umpe taarifa zake.
Naenda kuongea naye.
Aenda kaongea naye. Sawa. Atoe leo baki sasa hivi nitamtandika sasa. Nenda kamwambie kabisa mdogo wako. Nenda kamwambie. Wow. Huyo. Umeona? Sikia mwanangu. Mimi napenda hivyo na wafurahi. Sio kila saa unakaa kama mwanangu kama mwenzako Zai, sawa eh? Usikumbuke sana mama. Umeelewa eh? Mimi nipo kwa ajili yenu. Ila nadhani kesho nitawapeleka Mikumi, mbuga za wanyama, mkaangalia kidogo wanyama kule, sawa eh?
Gogo.
Gogo.
Nakuona huko.
Nipo ndugu yangu.
Uko na kijana.
Nipo na Tariki hapa.
Mambo vipi? Mwanangu kwema? Naona bembea unakula raha duniani. Eh? Eh, unajisikiaje? Eh, vipi hali ndugu? Habari zako?
Ah, hapa bana nzuri.
Ndio.
Kikweli nashukuru Mungu.
Bana, nimeona nije nipite nikusalimie.
Ndio.
Ninaelekea hapo juu, ninaenda kuna nyumba moja hivi naenda kuiangalia.
Maeneo gani?
Hapa bomba la chumvi kwa juu yake kidogo. Yaani kwa mbele yake tu kidogo. Sasa kuna mshikaji mmoja amenipa mchongo wa nyumba inauzwa. Kwa hiyo nataka nikaione. Ikiwezekana niichukue.
Basi kaicheki kama itakuwa ni nzuri. Tanistua ije nione.
Au sio?
Nadhani tutashirikiana pamoja.
Hamna noma. Vipi lakini watoto?
Ah, sasa hivi wanaendelea vizuri. Ah, hata mama yao sasa hivi nadhani wameshaanza kumsahau.
Kweli?
Eh.
Eti kweli? Alafu nafanana kinoma ya.
Eh. Umeona?
Ah, Zai huyo malaba vipi?
Zai. Kaa.
Baba, mimi sitaki kubembea.
Kwani unataka kubembea?
Unataka kubembea?
Baba, mimi namtaka mama.
Mama.
Kigobola.
Eh?
Ulisema watoto wameshamsahau mama. Sasa mbona tena Zai anasema mkumbuka mama?
Yaani Zai ndio msumbufu.
Eti Zai. Unamtaka mama? Na wewe Tariki, wewe bado unamkumbuka mama?
Mimi nimemsahau.
Umemsahau.
Si umeona? Unajua bwana Mwendesha, Zai ndio anasumbua sana. Kile Tariki kidogo ametulia.
Ni kweli huyu lazima mkumbuke mama yake. Si unajua tena wanafanana afu wote wa kike. Kwa hiyo akisipomwona mama yake lazima mmisi mama. Sasa ndugu yangu, mimi naona bana ngoja nikuache.
Eh. Ule mchongo wa nyumba ukikamilika, nyumba kama itakuwa nzuri, tanistua ije nione.
Usijali. Mimi na wewe tena.
Hizi tuweze kushirikiana pamoja.
Mimi na wewe tena tunachibana mna ndugu yangu.
Haya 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 haya.
Usijali. Haya hamna noma.
Tariki. Zai.
Hivi kwa nini unanipa karaha sana wewe? Yaani mbele za wageni. Nataka mama, nataka mama, nataka mama. Sasa Tariki, wetu wenzetu. Tumwache hapa, bembea ni bembea, bembea, bembea ni bembea wewe. Bembea. Kaa mwenyewe. Mbavu. Kisa mama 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 mama. Sina talaka.
Mwanangu, mimi baba yako nimekusomesha kwa gharama kubwa sana, mpaka umebahatika umepata kazi nzuri ya walimu. Pia umebahatika umeolewa, una maisha mazuri kwa mume wako. Mwezi mmoja tu wa likizo kwa mume wako umeshajichafua. Hivi huko kazini kwako ulikuwa unaishi vipi wewe?
Alafu mimi kama Machako, ikitokea nimemtongoza mwanamke akanikubalia, alafu hata nikiishi naye, alafu nikisikia huko kwa mume wake ameachika, yaani siwezi kumuoa kwa sababu hatakuwa mwaminifu. Alafu dada, hivi ni wapi umesikia kuna chuo cha umalaya? Umetutia aibu dada.
Baba, mimi nimekusikia, nimekuelewa. Lakini baba, mimi nilikuwa naomba mkaniombee msamaha kwa mume wangu. Nirudi kwa mume wangu nikalee watoto wangu.
Mimi baba yako siwezi kufanya kazi ya kijinga kama hii. Labda huyu kakako na mamako wakakuombea.
Baba, mimi ni mwanao tu.
Sitaki.
Na unasemaje?
Hivi baba, kila siku nakwambia nimemkumbuka, nimemkumbuka mama. Siku mtaki kunielewa lakini
Hivi sasa ndani kuuliza kitu kimoja. Wewe ni kitu gani sana kinachokusumbua? Ndaki hasa ukikaa na mtaka mama, na mtaka mama. Hebu niambie mwanangu.
Cha kwanza amenisaa. Cha pili nimemzoea. Upo.
Nipo.
Cha tatu nakijua mimi mwenyewe. Upo baba?
Nipo. Sasa sitaki tena uniambie swala la tatu nalijua mimi mwenyewe. Nataka nijue matatizo yako yote. Cha tatu nataka unitajie.
Sio lazima ukijue.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Umndesa tumegeuka kama kambale, si ndio? Mkubwa ndevu, mtoto ndevu, si ndio?
Ndio.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.